Ilitolewa katika makala ya counties na Msingu baada ya kupigwa magoli 2 komboa ufana. Timu zote mbili zinaingia ugani. Nahodha upande wa Emusire ni Ingati Ruben, jezi nambari 20 mgongoni. Upande wa Kibabii nahodha utamwita Maina. Huyu Maina kijana mdogo, kijana mwepesi, anawaongoza wenzake kwa uzuri. Acha tuone baada ya dakika 45 za kwanza nani atakuwa kidedea au mechi itakuwa bado ni 0-0. Refari anawauliza mko aje, mko tayari? Wana Emusire mko tayari? Wana Kibabii mko tayari? Anaambia acha tukaweze kuhesabiana madakika, tuone itakuwa vipi, kipindi kikiwa ni kipindi cha kwanza. Kitambara cha unahodha kumbuka imevaliwa na Ingati Ruben hapa upande wa Emusire, au ni wana Emusire, na upande wa Kibabii imevaliwa na Maina, jezi nambari 10 mgongoni. Tofauti ya majazi ni 10. Naona hapa hivi kuna, nikiangalia comment zangu, ananiambia ni Joseph Kitui, ananiambia great job Safari TV, alafu anasema pia box 14 to win, any chance do lose. Anawaarifu kwamba wana Emusire wakaweze kujikakamua vilivyo, maana hapa hivi ukicheza vibaya utaenda nyumbani. Muda wowote kutokea sasa mechi itakuwa inaanza. Muda wowote kutokea sasa mechi itakuwa inaanza. Refari anamngoja msaidizi wake, anamuuliza uko vipi, anamwambia niko sawa. Mechi inaanza, wanaanza kwa uzuri wana Emusire, piga juu juu kule mwite Davis, lakini inachukuliwa kwa uzuri na 001 upande wa wana Kibabii, goalkeeper mwenyewe anapiga juu juu kule, tuone itakuwa vipi. Inachukuliwa wana Kibabii, hatari kule, inaondolewa, bado wanakuja kuchukua mpira ule mwana Kibabii tena ondolewa, bado wanarudi mwana Kibabii, zuiliwa, jezi nambari 10 mwite Maina, anakatwa, bado chukua mpira ule kwa uzuri, jezi nambari 41 huyu, wanakuja wana Kibabii, wameanza kwa uzuri wana Kibabii. Hawa sasa ni wana Emusire, mwite Ukoko ananyang'anywa, bado katikati ya kiwanja Maina anaondoa juu juu kule Juma, wanarudi sasa wana Emusire, Squirrel kumtafuta Ino, anatuliza kwenye kidari, inakataa, bado wanakuja tena wana Emusire, jezi nambari 19 kumtafuta Humphrey, itakuwaje? Ananyang'anywa, anakuja sasa Ode, peleka juu juu kule, nini, inakatwa, bado hatari kule nini, wanakuja kwa uzuri wana Kibabii kwenye lango, go, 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 go. Ogogo, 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 ogogo. Chini ya dakika 2 za mchezo msikilizaji. Chini ya dakika 2 ya mchezo mtazamaji wangu, Mwana Kibabii anapata goli la ufunguzi. Mwana Kibabii anapata goli la ufunguzi. Wana Emusire ama beki wa Emusire walifanya masiara na wameweza kuadhibiwa kwa makosa yao. Acha tuone itakuwa vipi, watakuwa na jikomoa ama itakuwa vipi? Kibabii goli 1, Emusire 0. Kumbuka hivi hivi ndivyo ilivyokuwa pale Bungoma. Mechi hiyo ikaishia vita. Anachukua kwa uzuri mpira ule, angalia atacheza wapi kwenye kijisanduku. Hatari kule nini? Freddy anakuja na mpira ule. Chikicha anatisha, anaamua kurudi nyuma. Anacheza naye Humphrey, bado anao mpira ule Humphrey. Analeta juu juu kule kumtafuta Squirrel. Hatari kule! Ogogo, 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 ogogo. Achana Innocent. Achana Innocent mtazamaji wangu. Achana Innocent ukipenda mwite Doku. Anawaweka wana Emusire, anawawekea wana Emusire mambo kuwa sawa. Kufikia sasa wana Emusire goli 1, Kibabii goli 1. Kumbuka mechi hii sasa imeamuka.
Imeanza kuja na bashasha, wanakuja kwanza wana Kibabii, jezi nambari 10 mwite Maina anarudisha kumtafuta beki huyu, inakuja sasa ni wana Emusire Squirrel ataupata, ndio ina mkosa na kutoka nje. Wamepata nafasi moja nzuri wana Emusire na kuweza kufanya mambo yakaweze kuwa sawa. Sasa mpaka sasa kipindi hiki cha kwanza mwana Emusire goli moja. Wanakuja kwa shambulizi lingine, anakuja kule Ino inaletwa, lakini inakatwa moja mgongoni, mwite Humphrey kumtafuta Ino, lakini utasema orthodox pale haikukubali na kwenda hivi ikakuwa ni waikabu, lakini walipewa advantage hawa na Kibabii. Wamepata ikabu maeneo mazuri wana Kibabii mgongoni, bila kumsahau Ode. Wanapanga njama la kuwaua wana Emusire. Anakuja kupiga Ode, analeta juu juu kule, goal kick. Amepiga mpira wa ovyo. Mwite Ode huyu, jezi nambari 8 mgongoni upande wa mwana Kibabii. Bado Haaland anatiririka, Haaland inaletwa kule, zuiliwa, anakuja kupata mpira ule Abdul, lakini ananyang'anywa. Bado wana Kibabii, Ode inaletwa kule, ananyang'anywa. Zamu bado ni ya mwana Kibabii, inaletwa kule, choma alikuja kuzuri wana Kibabii, bado anarudi, lakini mpira ananyang'anywa huyu nani, inakuwa zamu ni ya mwana Emusire, inapigwa juu juu kule kumtafuta Humphrey, bado anaupata mpira ule Ino, chenga kwanza inakubali, ndio inampata nani, lakini inazuiliwa nani, inakatwa, bado wanao mpira wana Squirrel, angalia itakuwaje, anatuliza, anakuja kama pikipiki, inakubali, anakuja wana Emusire Ino, lakini yupo chini huyu kijana, anakatizwa, bado wana Emusire. Oe, nini? Kadi ya manjano itakuwa inashuka. Kadi ya manjano itakuwa inashuka. Yupo chini Squirrel. Maana ikabu pia ukiangalia iko katika maeneo ambapo wanaweza pata, wakicheza vizuri angalau watakuwa wanapata goli la pili. Yupo kwenye mpira ule Okoko Humphrey, jezi nambari 11 mgongoni, anatuliza kwa uzuri. Refari anamwambia acha nikaweze kupanga ukuta. Aya, anamwambia wekeni hapa. Anao mpira nani? Humphrey, rudi hatua kadhaa nyuma, anaangalia goalkeeper amesimama vipi, inaletwa kule nini? Hii ni mpira wa goal kick.
Kipindi cha pili kimeanza, wana Kibabii walijaribu kufanya angalau shambulizi lakini inazuiliwa. Bado yupo ndani ino, hajatoka, anapiga kule nene, itakuwa ni mpira wa goal kick kuelekeza lango la Emusire. Anao mpira 001, anaweka chini, anaambia wenzake jaeni, sianze na nyinyi huku nyuma. Anapiga juu juu kule kumtafuta nani, Maina, lakini bado anao Davis anapiga, lakini anakatizwa naye Ode Juma anapiga juu juu kule kumtafuta Humphrey. Je, atakuwa na upata vipi? Inakatizwa, anakuja bado ino, inazuiliwa, wanarudi kwa uzuri wana Kibabii, inapigwa juu juu, katizwa. Huyo ni Abdul, cheza naye Humphrey, bado ni Abdul, anamtafuta Freddy gua kushoto, inaletwa kumtafuta Squirrel, hatari kule, gaga gaga agaga gaga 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 agaga agaga agaga. Innocent Achono Doku anasema kazi ni ya Kidoku, hataki masiara. Yupo pale kwenye lango, ameangalia goalkeeper amesimama vipi, anamwambia goalkeeper, wewe unalala, wacha nikaze nikuonyeshe. Anapiga goli safi. Amepiga goli safi, goli maridadi, goli lililoenda shule. Huyu kijana mdogo utamwita Innocent Achono. Ba mdogo huyu amepatiwa mpira na kutuliza. Hakuwa na haraka ya kupiga, akaangalia goalkeeper amesimama wapi, kupitia mguu wake wa kulia anaweka kitu wavuni. Emusire magoli mawili, Kibabii goli moja. Ndo mwanzo tu wa kipindi cha pili, hata hazijakatika dakika 5. Mambo sasa yamechemuka. Wanakuja sasa kwanza kwa uzuri, inakatwa, bado wanarudi, lakini ameunawa. Jezi nambari 35 na yule jezi nambari 48 anaukiona. Tupe hilo mwenzangu.
Wanapanda lakini anaenda chini, refa anasema badilisha hoteli kijana. Wanakuja mwana Kibabii sasa, tuliza kwenye safu ya ulinzi, anabadilisha mita bindi katikati mwa uga kwenye gamba la kifua mwana Musire, tuliza. Wanapanda sasa, hawa ni Musire kwake 16 mgongoni, tuliza, badilisha mita bindi kwake Captain Fantastic 20 mgongoni, kichwa kinaita cha pasi, pasi Nyerezi ya mjini 19, regesha hatari, sikiza hii, tuliza namna gani, tulia, gogo gogo gogo, namna gani, kuisha rombeza hapa
Kama nilivyokuwa nikisema, wamebadilisha mfumo hawa na Kibabii wanashambulia na washambulizi wawili.
Wawili.
Ukiona sasa hao wanawatatiza sana hao mabeki wa Emusire, maana ukiona yule jezi nambari 15 kule amezungushwa na huyu jezi nambari 48, itabidi wakaweza kujiangalia, maana ninachoweza kusema baada ya